Tuelekee Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambapo mpiganaji wa kundi la Mai Mai ameuawa na wengine kadhaa kukamatwa na jeshi la serikali katika mapambano ya leo asubuhi mjini Beni. Mapigano yanaripotiwa kutokea baada ya wapiganaji wa Mai Mai kuchoma sehemu ya kambi ya jeshi la DRC na kusababisha uharibifu wa ofisi za maafisa wa jeshi. Msemaji wa jeshi la DRC Nack Azukai amesema kwamba hawajapata sababu maalum ya wapiganaji wa Mai Mai kushambulia kambi ya jeshi. Wapiganaji wengi wamejeruhiwa wakati wa mapigano na jeshi la serikali. Wapiganaji walionusurika wamekimbilia msituni, jeshi likiendelea kuwasaka. Mji wa Beni unakabiliwa na machafuko ya kila mara kutoka kwa makundi ya wapiganaji yakiwemo ADF na Mai Mai. Idadi kubwa ya watu wameuawa, makao yao kuchomwa moto katika mashambulizi ya karibu kila siku. Beni pia inakabiliwa na mlipuko wa Ebola ambao umeua watu kadhaa na mamia kulazwa. Mashambulizi ya makundi ya wapiganaji yamefanya shughuli ya kutoa chanjo ya Ebola kuwa ngumu. Tukisalia huko DRC, wakazi mashariki mwa nchi wanasema kwamba wamelazimika kuendelea kukata miti katika mbuga ya Virunga kwa ajili ya kupata mkaa na kuni kwa matumizi ya nyumbani kutokana na ukosefu wa umeme. Wakazi wanasema kwamba wanatambua kwamba ukataji miti unasababisha athari kubwa kwa mazingira, lakini hawana mbinu mbadala ya kupata nishati kwa matumizi ya nyumbani. Austere Malivika anaripoti.
Akizungumza na Sauti ya Amerika katika kata ya Turunga, kaskazini mwa mji wa Goma, pembezoni mwa mbuga la wanyamapori la Virunga, Kanyere Kisubi anasema kwamba wako tayari kulinda mazingira na kutokata miti katika mbuga hilo la Virunga hapa Kivu Kaskazini iwapo watapata umeme.
Mie kama umeme ukafika na hivi mimi niko natumika Munyiragongo, itanisaidia kulinda mazingira juu habatatumia tena kuni mingi.
Wananchi wanajaribu kuhamasishwa kuhusu ulinzi wa mazingira wa mbuga hili la Virunga ambalo ni kubwa na muhimu kwa utalii wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mbuga la Virunga lapakana na Rwanda na vile vile upande mwingine na nchi ya Uganda, lakini linakabiliwa na makundi ya waasi na wananchi kukata miti kutafuta mkaa, kwani hawana umeme kwa muda mrefu na siku nyingi.
Kweli ukingo wa mbuga la nyama wa Virunga ni jambo ya wakaaji wote ambao wanaishi kando kando lake, na ili tupate kuikinga vema inabidi tunatatua shida fulani fulani ambao wananchi wanapata, na katika mashida ambao wanazo kuna shida la umeme. Wakiwa na umeme itaruhusu kufanya kuleta makazi na kuleta malipo bora kwa nchi, kwa wananchi, kuleta mwangaza ili insecurity ipunguke, na wakati tunafanya haya yote itakuwa na matokeo kwenye mbuga la wanyama la Virunga.
Umeme nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa tatizo na kero kwa wananchi wengi kwa muda mrefu, huku kukiwa nyaya za umeme bila umeme, serikali ikisema kwamba hivi karibuni umeme utapatikana Kivu Kaskazini.
Ni kusema miradi ambazo ziko zitasaidia kusema kwa miaka 5, miaka 7, miaka 10 tukue tumemaliza shida ya moto ndani ya vile ya Goma na ndani ya province yetu ya Nord Kivu.
Kufuatia ukosefu wa umeme, wananchi walazimika kutumia jenereta kufanya kazi zao hasa za ufundi, ila wakisema zinawatatiza.
Jenereta inasumbua sana, nakuwa na shida ya mafuta, mafuta inapanda bei, kutumikisha jenereta ni magumu sana kushinda kutumikisha umeme.
Kufuatia malalamiko ya raia wengi wanaoishi pembeni ya Virunga Park, shirika la ICCN linalohusika na ulinzi wa mbuga la Virunga limeanza kutengeneza bwawa za umeme zitakazosaidia umeme kwa wananchi waishio pembeni ya mbuga la Virunga pamoja na mji wa Goma.